Kila mtu aweze kumwabudu Bwana, maana yeye anaishi katika sifa. We bless you, Lord. We worship you. We give you praise. We give you glory. Asante Mungu wa rehema. We love you. We honor you. I pray that you go to speak to us in this meeting this morning and that you go to transform our lives for the glory of your name. In Jesus' mighty name. Kila mtu sema amen. Amen. Hakika kama unataka kumshangilia Bwana Yesu, makofi mazuri kwake. Amen. Amen. Msalimie jirani aliyekaa karibu naye, mwambie karibu sana kwenye ibada ya siku ya leo kwa jina la Yesu. Geukia mwingine angalau hujawahi msalimia, mwambie karibu kwenye nyumba ya ufufuo na uzima. Amen. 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 Najua kuna watu wanakanga wakiwa wamekasirika. Kwa hivyo ukipata tabasamu leo angalau anasikia ametiwa nguvu. Amen. Naomba tukae kidogo kwa jina la Yesu, na viongozi wote ningewaomba waje hapa mbele kwa sababu tunataka tuanze na meza ya Bwana leo. Bishop wetu Pastor Tabitha is around. Ningeomba usaidiwe mtoto, viongozi Pastor Tabitha, Bishop pia tafadhali. Mama Georgina yuko kwa nyumba leo? Kwa kesho usikuje, pumzika kwanza. Amen. Mama Georgina, Mama Charity. Amen. Majeshi, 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 majeshi. Wakati ule mwingine nilitangaza ya kwamba tutakuwa na meza ya Bwana leo, na kwa hivyo tunataka tuanze, alafu tutaenda kusikia neno la Bwana. Amen. Amen. Kwa hivyo nataka tusome maandiko machache, alafu tutaenda kuchukua kikombe na mkate ili tufanye kukumbuka kifo na ufufuo wa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Hiyo ndiyo sababu ya wokovu wetu sisi, ni kukumbuka kufa na kufufuka kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kitabu cha Mathayo 26 mstari wa 20. Nataka nisome maandiko kwanza, alafu tutafanya hizo vitu zingine zote. Maandiko inasema, fungua Biblia yako Mathayo 26, Mathayo 26 mstari wa 20, kisha nitasoma kuanzia mstari wa 26 hadi 28. Imeandikwa, basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Kwa hivyo tunataka tufanye kama vile inatakiwa. Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara, nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Mkate uko hapa sasa, akaubariki mkate na ubariki kwa jina la Yesu, akaumega, kisha akawapa wanafunzi akisema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa na kikombe pia akashukuru. Akitwaa kikombe pia na akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
jina la Yesu. Baba Mungu, nakushukuru kwa ajili ya kikombe hiki na mkate huu. As we partake of it, we remember the death and the resurrection of our Savior, Jesus Christ. I pray that you may sanctify it as we partake it. In Jesus' mighty name. Sema amen. Amen. Hivyo sasa tunataka tuvunje huu mkate. Amen. Sawa. Sasa tunataka tugawe. Tutagawa na nani sasa? Pea bishop apeleke. Sikunywe kabla tuombe. Kabla tuombe. Kwanza pande ile. Ingine yenye ikatakatwa, mchungaji Nora atafanya hiyo kazi ya kupelekea watu kwanza. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza. Oh, anaweza. Na usikule kwanza mpaka tuombe pamoja, alafu tutaumega pamoja. Amen. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza,
Anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, naokoa Bwana, naokoa.
Sheria zetu ni kwamba anayemega mkate na kikombe hiki ni mtu ambao ameokoka. Hiyo ndio sheria kamili, awe ameokoka na anaishi maisha matakatifu. Kama hajakaa vizuri, usithubutu, maana utaweza ukajipata na matatizo. Kwa hivyo usimege mkate, usichukue meza ya Bwana kama hujakaa vizuri. Viongozi peke yake. Unapea viongozi.
Ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, ni mshindi Bwana, ni mshindi, mshindi Bwana. Asamehe Bwana, asamehe, asamehe Bwana, asamehe, asamehe Bwana, asamehe, asamehe Bwana. Mponyaji, mponyaji Yesu, mponyaji, mponyaji Bwana, mponyaji, ni mponyaji Bwana, mponyaji, mponyaji Bwana.
Tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Ninaomba ukatakase maisha yetu tena kupitia mkate huu na damu yako iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, maisha ya watu hawa yakaponywe tena, waliovunjika leo wakafanye upya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tumeomba. Kila mtu sema amen. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, usianze kutembea tembea, hii si saa ya kutembea tembea, tulia mahali pamoja kwanza. Wakorintho wa kwanza 11 na mstari wa 26 imeandikwa 26 hadi 31. Maana kila mulapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Basi kila ulaye mkate huo na kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Lakini mtu akijihoji mwenyewe, na hivyo aulaye mkate na kukinywea kikombe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo ajihoji kwanza, twende mbele za Bwana. Kila mtu dakika moja, anza kujihoji mbele za Bwana, mwambie akusaidie, mwambie akutakase kabla tukule mkate, kabla tukule meza Bwana pamoja. Enda mbele za Bwana kila mtu. Tutakase Bwana, tutakase Bwana, tusaidie kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Tukule mkate pamoja sasa kwa jina la Yesu. Tukunywe kikombe pamoja sasa. Amen. Kila mtu enda mbele za Bwana, anza kuomba sasa. Enda mbele za Bwana, kila mtu anza kujiombea, anza kuomba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Naomba Bwana kupitia mkate huu uliovunjika vunjika, mtu yeyote ambao maisha yake imevunjika vunjika yakapate uponyaji asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kupitia damu hii iliyomwagika kutoka kwako Yesu Kristo, tukapate uzima, maana imeandikwa na uzima uko katika hiyo damu. Naomba Bwana katika jina la Yesu, mtu huyo akapokea uhai kwenye mwili wake katika jina la Yesu, akapokea uhai kwenye akili yake, kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Mwili wake ukapone, magonjwa yote ambayo yamemwandama kwa miaka mingi jina la Yesu. Isharabogo yandogodorikayaraba irakatarabababa kwa jina la Yesu. Amen. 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 Naomba Bwana atupe wimbo tunapomwabudu Bwana kwanza, ndio hizi vitu ziondolewe. Kwa hiyo hakikisha mkono huko, kusanya kusanya, zichukuliwe mahali pamoja kwa jina la Yesu.
Damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, ni damu. Damu yatiririka, damu yatiririka,
Naomba kusimama sasa.
damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka, damu yatiririka, damu ya Kalvari, hata sasa yatiririka, damu yatiririka,
Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Naomba sasa tukae tusikie neno la Mungu. Amen. Majeshi, majeshi. Leo nataka niongee sana kuhusu naitaka nyota yangu, naitaka nyota yangu. Na wiki hii nafikiri nitaongea sana kuhusu nyota, kwa sababu kwa nini watu wengi wanaumia maishani? Kwa nini wachawi wanahangaika kutesa watu, wanawafanyia mambo mengi mabaya? Ni kwa sababu ya nyota. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Sema naitaka nyota yangu. Sema naitaka, naitaka nyota yangu. Amen. Nataka niongee mambo machache sana ambayo ni ya muhimu kuhusu nyota, ili mtu ambao hajui hii ni nini aweze kunielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu unayemuona kama ni mtu, kwa sababu kuna wengine ambao sio watu. Kila mtu ana nyota yake, ama ana nyota ya maisha yake. Na kwa kawaida kila mtu anapozaliwa, Mungu humwekea kiashiria fulani ili kupitia hicho afanikiwe katika maisha yake. Manake ni nini? Nyota ni kiashiria cha rohoni ambao Mungu aliweka ndani ya mtu tangu alipotoka mbinguni. Manake akitoka mbinguni amekuja hapa duniani ili kutimiza lengo fulani. Na nyota ni ya rohoni. Nyota ni swala la rohoni kabisa, sio kitu ambao unaweza ukafungua macho yako ukaiona. Ni la rohoni. Maanake tunasema kwa lugha ya kawaida ni kusudi. It's the core purpose as to why you are existing. Ni kweli uko hapa duniani unasoma, unakula, unafanya biashara, unafanya kazi za kila aina, lakini kuna jambo lililomfanya Mungu akutoe mbinguni akulete hapa duniani ili uweze kulitimiza. Na hiyo ndio tunaita nyota, ama ni kiashiria cha rohoni ambao Mungu ameweka ndani ya mtu ili atimize lengo lake hapa duniani. Na kila mtu ana hilo nyota ama hiyo kiashiria ambao humpa wepesi wa kufanikiwa, na pia hiyo kiashiria au hiyo kipawa ndio kinaitwa nyota ya mtu. Inampa wepesi wa kutimiza mambo fulani, inampa wepesi wa kutenda jambo na ubora na akafanikiwa. Kwa hivyo nyota inaweza kuwa kwenye mkono wa mtu ambao ikiwa kwenye mikono akifanya jambo tu anafanikiwa kwa wepesi. Na pia inaweza kuwa kwenye macho. Kuna watu akikuangalia tu na macho yake, ulikuwa unakuwa disturbed, lakini unaanza kusikia amani. Manake kama nyota iko kwenye macho, mtu yule ana uwezo wa kuona fursa na kuzitendea kazi, na kupitia hiyo anafanikiwa kwa haraka. Pia mtu anaweza kuwa na nyota kwenye tumbo la uzazi. Ndio unaona siku moja kuna mama alikuwa na Yesu, alipomwangalia akasema, limebarikiwa tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Maanake ni nini? Tumbo la aliyemzaa lilikuwa tumbo lililobarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia nyota inaweza kuwa kwenye pengine miguu. Unapata mtu akitembea akikanyanga tu mahali anafanikiwa. Ile ndio ninaita kiashiria cha rohoni kinaompa fursa ama kinampa urahisi ama uwepesi wa kutekeleza jambo na kufanikiwa. Majeshi, majeshi. Nyota pia inaweza kuwa usoni, inaweza kuwa kwenye akili. Na hiyo ni kumaanisha kwamba kila sehemu nyota imewekwa, eneo hilo linakuwa la kipekee kwa ajili ya kumfanikisha mtu. Ukiangalia kuna mfano wa mtu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti. Yesu alikuwa na nyota ya kifalme. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na nyota pia ya uongozi, nyota ya ufalme, nyota ya wanabiashara, nyota ya kuwa kitu fulani maishani. Na Yesu yeye alikuwa na nyota ya ufalme. Nyota yake ilimpa uwezo wa kuongoza watu katika njia ya wokovu. Ukiangalia pia aliweza kusikilizwa na watu wazima, na tumeona ya kwamba alipozaliwa tu alipokea zawadi kutoka mataifa ya mbali. Kwa nini? Walikuwa na uwezo wa kuona nyota. Tuangalie kitabu cha Isaia 9 na mstari wa 6. Nataka tuende kwenye Biblia ndio tuweze kujifunza pamoja, kisha leo tutazifuata nyota zetu mahali popote ziko, tutawapiga wanaozitumia, na leo maisha yetu itanyoka tena katika jina la Yesu Kristo. Isaya 9 mstari wa 6 imeandikwa, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Na nataka nisome na Kiingereza ndio ieleweke zaidi. For unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Unaona Yesu Kristo alipozaliwa Tayari kuna nyota yake ilikuwa imeonekana na ilikuwa ya ufalme iliyomwezesha kupata hata zawadi kutoka mbali. Kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kifalme. Maandiko inasema uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake mpaka anakuwa yeye atakuwa mshauri wa ajabu, atakuwa Mungu mwenye nguvu, atakuwa mfalme wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Nini yote inasababisha hii? Ni nyota iliyokuwa juu yake. Pasipo nyota mtu hawezi akatimiza kusudi lake. Ataishi tu, lakini ni kama kopo tu, ni kama mkebe ambao ulikuwa na mafuta alafu imeisha. Kwa hivyo hana papa sana kusudi lolote la kutimiza duniani. Watu wengine wana nyota za biashara, unaona wengine ni nyota za kazi, akifanya tu jambo kidogo anaanza kufanikiwa. Wengine nyota za tumbo, za uzazi, watoto ambao wanazaa wanakuwa watoto wamebarikiwa. Unapata anazaa viongozi tu, anazaa wachungaji, anazaa watumishi wa Mungu, anazaa watu ambao wana maana na wana uthamani duniani. Kwa nini? Ana nyota kwenye tumbo la uzazi. Wengine ni nyota la miguu, manake kila anachokifuata lazima akipate na afanikiwe. Wengine ni nyota za ndoa, kwamba akioa ama akiolewa na mtu sahihi anaanza kupata mafanikio. Lakini yule mtu ambao hana nyota akikaa kivyake vyake tu unapata anahangaika kweli. Lakini akiolewa na mtu ambao ana nyota ya ndoa anaanza kufanikiwa maishani. Tuangalie sasa kitabu cha Wafalme wa Kwanza 3. Leo nataka nielezee sana kwa sababu ya wale watu ambao hawajui mambo mengi kuhusu nyota, kisha tutashambulia pamoja na nyota zetu leo zitarudi. Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia mstari wa 25 hadi 27. Nasoma kwa jina la Yesu. Mfalme akasema, mkate mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimuonea mtoto wake huruma, akasema, ee bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimuue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe yule, na akatwe. Ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Ukiangalia maandiko ni Mfalme Sulemani ambao alikuwa na nyota, akatoa uamuzi. Maandiko inasema kwanza alitoa kafara, alitoa sadaka ya ng'ombe nyingi sana. Alipotoa usiku ule alipolala, maandiko inasema Mungu akamjia kwenye ndoto, akamuuliza, mwanangu Sulemani, kwa kafara hizi, kwa sadaka hizi ambao umenitolea, inamaanisha kuna ombi uko nalo, nikupe nini? Lakini inafanyika kwenye ndoto. Maandiko inasema Sulemani akamwambia Bwana, naomba unipe hekima ili niweze kuongoza taifa hili kubwa la Israeli. Na Mungu akamjalia. Kwa hivyo asubuhi yake sasa ndio anaamka, anapata wamama wako na kesi, wamama wawili. Hao wamama walijifungua wakati mmoja, walipata watoto wakati mmoja. Baadaye mmoja akalalia mtoto wake akafa, alafu akaamka, kwa sababu mmoja walikuwa wamelala, lakini mmoja akaamka. Alipoona mtoto wake amekufa, akaamka akafanya kitu tunaita exchange. Akachukua mtoto wake ambaye amekufa, akaenda akamlaza kwa yule mama mwingine, alafu akachukua yule mtoto alikuwa hai, akaja akalala na yeye. Na watoto wakiwa wadogo sana, mara nyingi usipokuwa makini utaweza ukakosa kutofautisha mtoto wako ni yupi. Kwa hivyo yule mama alipoamka akaangalia, akaona, mbona huyu mtoto sio wangu. Akaangalia yule mama mwingine ambaye alimbadilishia, ambao saa hiyo amejifanya amelala, akamwambia mama, huyo mtoto ni wangu. Yule mama akamwambia, hapana, wewe unaonekana ulikuwa careless, ulilala ukalalia mtoto ukaua, huyu Ni wangu, huyo ndio wako ambao umekufa. Baadaye wakaanza kuvurutana, ni wangu ni wako, sio wangu ni wako, sio wangu ni wangu. Wakavurutana, kesi ikawa ngumu kwa wao wawili kuamua. Baadaye wakapelekwa kwa mfalme Sulemani, ndio naye akaitisha upanga. Aliwasikiza kwanza, alipowasikiza baadaye akaona hii kesi ni ngumu kuamua, kwa sababu kila mtu anasema huyu yuko hai ni wake, lakini hakuna mtu anataka kusema yule ambaye amekufa ni wake. Baadaye mfalme akaitisha upanga ili akatanishe yule mmoja ambaye alikuwa hai. Maandiko inasema ndipo mwanamke yule ambaye mtoto wake alikuwa hai akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema usimue mtoto huyu. Yaani alipasa sauti akasema, mfalme, nakuomba usimue mtoto yule, tafadhali mpe yule mama. Kwa hivyo mfalme aliposikia ile maneno, kwa sababu ya huruma ya yule mama, akajua mwenye mtoto ni huyu ambaye amemhurumia. Saa hiyo yule mama ambaye yule mtoto anapiga kelele anasema, akatwe mara mbili tuone atakuwa wa nani, upoteze na mimi ninapoteza. Kwa hivyo baadaye mfalme akasema yule mama ambao alipiga kelele akasema mtoto asikatanishwe, ndio mama mwenye mtoto arudishiwe mtoto. Kwa hivyo tunajifunza kwamba kuna nyota ambao mfalme alikuwa amepewa ambayo ilimsaidia kwenye kuamua kesi. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa pia na nyota ya kumsaidia kwenye maamuzi ya kila siku. Ukipata watu wako na shida, unawasikiza. Wawili wamepigana, unawasikiza, sababu uko na nyota inakusaidia kuamua kesi ile vile ipasavyo kuamuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pia wachawi wana uwezo wa kuona nyota za watu, wana uwezo wa kuchungulia rohoni. Wakichungulia rohoni, wana uwezo wa kuona nyota ya mtu na wakaanza kupanga jinsi ya kuichukua ili waitumie kwa ajili ya mafanikio yao. Na wakichukua hiyo nyota, inaweza kuwa ni ya akili, yule mtu anabaki hana uwezo kabisa wa kufikiria vitu vya muhimu, kwa kuwa nyota haipo, na matokeo yake inakuwa ni kuishi maisha ya taabu na shida. Kwa nini unaona watu wengi ukiwauliza una mpango gani mwaka huu, anakwambia sina mpango? Ni kwa sababu kuna tatizo la nyota. Kijana mtu muulize, mwaka huu una mpango gani? Unaona hana, ana ugumu hata wa kuamua jambo, juu tatizo lake liko kwenye ishu ya nyota. Nyota ile ikirudi, anakuwa mwepesi wa kupanga mambo. Kama nyota yake ni ya mipangilio, anakuwa mwepesi wa kupangilia mambo. Kama nyota yake ni ya mafanikio, chochote anachokifanya anaanza kufanikiwa. Akiweka biashara hang'ang'ani sana, maana ana nyota pengine kwenye kinywa, akianza kuongea na wateja wanaanza kumsikiza, wanaanza kununua vitu. Lakini kama nyota haipo, ataanza biashara atafunga, ataanza ingine atafunga, ataanza ingine atafunga, kwa sababu hana nyota. Na ndio unaona watu wengi wanasiasa, ili aweze kusikizwa na watu, anaweza kuwa hata hana masomo mengi, lakini ana uwezo wa kutumia kinywa chake kama ana nyota. Na kama sio kiongozi ambaye ana nyota, anamwendea mtaalamu ambao tunawaita waganga ama wachawi ama wasoma nyota. Anaenda anamwambia, niangalizie nyota ya kinywa ili nikianza kuongea watu waweze kunisikiza. Manake apate influence, apate uwezo wa kushawishi watu. Kwa hivyo mganga anachungulia rohoni kwanza, anamuitisha sadaka, baadaye anamwambia lete kitu fulani, kama ni ng'ombe lete fedha fulani. Baadaye anakuja mganga anachungulia kwenye rohoni, yani anachungulia kwa sababu ana uwezo wa kuchungulia kiutaalamu, anachungulia. Baadaye anaona binti fulani ana nyota ya kinywa, anaona ndugu fulani, kijana fulani ana nyota ya kinywa. Baadaye kama hajakaa vizuri, hajaokoka, anachukua ile nyota anampa mwenye siasa. Akishawekewa, akishasimama anataka kuwahutubia, hata kama hana jambo zuri anasema, nyote mnasema tu ndio, ndio mkubwa, ndio mkubwa, ndio mkubwa. Hata Mchagua, unajipata mnamchagua sio kwa sababu atatenda jambo, lakini kwa sababu ya nyota ambayo iko kwenye kinywa chake. Kwa hivyo mtu akiwa na nyota anaweza akashawishi watu na wakamfuata hata kama kitu hakina kitu. Ndio unaona watu Kenya, kwa sababu ya hiyo shida, tuna uwezo wa kumchagua yoyote. Baadaye anatuambia unajua, na watawatengenezea hii na hii na hii. Baadaye ameotoka hajafanya kitu, akirudi tena tu zote tunaimba wimbo wake, tunasema ndio, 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 tunampa kura tena. Lakini ukifuatilia matendo hayapo. Issue ni nini? Ni nyota ambao iko kwa yule mtu. Majeshi, majeshi. Nyota ya mtu inaweza kuonekana. Nyota ya mtu inaweza kuonekana. Fungua maandiko kwenye kitabu cha Mathayo 2. Mathayo 2 mstari wa 2. Nyota ya mtu inaweza kuonekana. Mathayo 2 verse 2. Kuonekana kwa nyota kwenye Biblia. Andiko inasema kwenye kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Ukifuatilia hapa mbele utapata ya kwamba kuna mama juzi ambao walitoka mbali, walitoka mashariki ya mbali, walitoka mbali, wanajiita tena na Kiingereza wise men. They are also called astrologers. They are also called magi kwa version zingine, lakini ni wachawi wale ambao walitumia utaalamu wao kuweza kuchungulia rohoni, wakaona kunaye ambaye amezaliwa na ni mfalme. Wakapanga safari, wakapanga safari kutoka pande hiyo mbali, wakaja mpaka Yerusalemu akizaa mtoto. Sio tu amezaa mtoto siku hiyo. Hujawahi ona wageni wengine wamekuja kwa nyumba yako, lakini tu immediately mtoto amezaliwa, kama amezaliwa nyumbani, utapata siku hiyo kuna mgeni maalum ambaye ameingia kuangalia. Na kabisa kuwa ni wajirani tu, lakini hujai mshangaa, hajai kuja kwao, lakini siku hiyo tu mtoto amezaliwa. Hata wewe siku ulizaliwa ilifanyika hivyo hivyo, kuna mgeni ambaye anaingia na ako na interest sana kuona huyu mtoto alizaliwa. Ako na lot of interest to see who is this who was born. Manake ni nini? Huyu mgeni sio wa kawaida unavyofikiria. Sio mgeni ambaye amekuja tu hivi hivi kwa sababu anataka kushangilia na wewe, kwa sababu anaona raha, at least kuna kamtoto kamsichana kamezaliwa ama kijana kamezaliwa. Kilichomlete alishaona rohoni na kwamba hii nyota ambayo imefika hapa, huyu binti atakuwa kiongozi, huyu binti atakuwa na ndoa njema ambayo itafanikisha maisha yake, huyu binti atakuwa na maisha fulani, huyu mtoto atafanikiwa maishani, atakuwa mchungaji, atakuwa mtu wa baraka, atakuwa kiongozi wa serikali. Kwa hivyo anakuja kwa sababu ya hiyo jambo. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Umeme upotee usipotee, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Na leo lazima nyota zirudi kwa jina la Yesu. Kwa hivyo unaona walitoka mbali hao wataalamu wanajiita magician. Hapa serekuja kwa sababu kuna nyota waliona kutoka mbali. Wanasema kwa maana tumeiona nyota kutoka mashariki, tumeenda kumuona aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Jaribu kuimagine, walijuaje ni mfalme wa Wayahudi? Hawa hata si Waisraeli, hawa hata sio hata Wayahudi kama kule. Yaani wale ni wa mbali, ni Wahindi wale, ni Wachina wale, lakini wametoka kule mbali, wamekuja specifically na wako na mission. Mission yao ni nini? Tumeenda kumuona Aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi. Kwa hivyo ukiona mgeni amekuja kwa nyumba kwa sababu kuna mtoto amezaliwa siku hiyo, ndio amekuja mission. Ndio ameshaona huyu ni mtoto wa aina gani. Wewe tu ndio kipofu, unafikiria ni katoto tu, unakashikilia unasema huyu mtoto wangu. Kumbe wengine wanaona ni mfalme, wengine wanaona ni mwanabiashara mkubwa, wengine wanaona ni mtumishi wa Mungu atakaye kuja kupindua ufalme wa wanadamu uwe tawala za mwana kondoo. Majeshi, majeshi. Kwa hivyo nyota ya mtu inaweza kuonekana, na ikionekana yule mtu anaweza akafanikiwa, ama inaweza ikaibiwa kulingana na vile wale ambao wanakaa na yule mtu wanakaa. Kama hawajui uwezo ama hawajui nyota ni nini, inaweza ikaimbiwa tu na yule mtu aishi bila kutimiza kusudi lake duniani. Wachawi wanaweza kuona nyota ya mtu kabla hajazaliwa na wakaitendea vibaya mno. Ndio maana utakuta kuna baadhi ya wanawake wanapata matatizo kipindi cha ujauzito. Yaani unapata ana matatizo ya kufa mtu. Kwa nini? Kwa sababu anachobeba kina nyota kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama wengine hata wanakuwa na miscarriages ama kuharibika kwa mimba. Kwa nini? Kwa sababu ya nyota. Hii ni kwa sababu wachawi walishaona kwamba mtoto atakayezaliwa anaweza kuwa mtu aina fulani, anaweza kuwa rais, anaweza kuwa mtumishi wa Mungu, anaweza kuwa mbunge, anaweza kuwa gavana, maseneta ama kiongozi mkubwa kwenye maisha yake. Kwa hivyo wachawi wanatumia mashetani kuzuia ule mtoto asizaliwe ama afe wakati wa utoto wake, ama asizaliwe kabisa, ama afe akiwa tumboni, jinsi ili tu wazuie ile nyota ya yule mtu. Jambo lingine ni kwamba nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Leo nataka niende taratibu taratibu, nimemuomba Mungu sana niwe na utaratibu leo, nisiende mbio mbio, ndio mtu fulani aniweze kunielewa. Nyota ya mtu inaweza kufuatwa. Maanake ni nini? Nyota inaweza kufuatwa kwa lengo nzuri au kwa lengo mbaya. Nyota inaweza kufuatwa kwa lengo nzuri au kwa lengo mbaya. Mungu anaweza akaruhusu watu wema kuifuata nyota ya mtu ili kumsaidia kufanikiwa kwenye maisha yake. Kwa hivyo sio wakati ati watu wabaya watakuja ndio wafuate nyota walete mabaya. Wakati mwingine pia Mungu ataruhusu watu fulani waione nyota ili kusudi tu wamsaidie kwenye lengo lake ama kwenye maisha yake. Kwa nini? Hakuna mtu maishani ana uwezo wa kujisaidia. Ndio unaona watu wanaweka biashara ndio waweze kuuza ili wapate fedha za kujisaidia. Kuna mwingine ambao ili afike kwenye hatima yake anahitaji mtu. Hata kama ni kusoma unahitaji mtu wa kukusongesha mbele. Kwa hivyo kuna watu wengine huwa analetwa maishani ili aweze kukusongesha kufika kwenye kusudi la maisha yako. Isaya 43 verse 3. Kitabu cha Isaya 43 na mstari wa 3 imeandikwa, maana mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa hivyo unaona huyu ni Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako, nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Kwa hivyo Mungu anaweza akatoa watu kwa ajili ya kukusaidia maishani, hata kama wachawi wapo ambao nia yao ni kuharibu, lakini pia Mungu anaweza akatoa watu kwa ajili ya kukuvusha na kukuingiza kwenye hatima ya maisha yako katika jina la Yesu. Tuangalie sasa Mathayo 2 na mstari wa 11. Mathayo 2 na mstari wa 11, Imeandikwa. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Ukiangalia hawa ni wale astrologers, hawa ni wale magicians. Lakini vile wamekuja, kweli walikuwa wamekuja na nia mbaya, lakini kwenye kuja kwao walikuja pia na zawadi. Maandiko inasema walipokuja pale nyumbani ambao mtoto alikuwa amekaa na mamake, wakafungua kwanza, walimsujudia, baadaye wakafungua hazina zao. Kwa hivyo walikuwa wamekuja na hazina, walikuwa wamekuja na zawadi ili waweze kumletea yule mtoto. Ndio unaona wakati mwingi ukienda kwa mtoto amezaliwa huwa hatuendi empty handed. Amen. Majeshi, majeshi, tunaenda na zawadi. Lakini jiulize, zawadi gani? Ukiangalia zawadi walipoleta hapa zilikuwa zawadi za kipekee. Maandiko inasema wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Maanake ukiangalia hizi zawadi ni zawadi kweli za kifalme. Ukisoma kwa Kiingereza inasema they opened up their treasures. They presented him gold, frankincense and myrrh. Maanake hizi ni zawadi za kipekee. Wameleta zawadi za dhahabu, wameleta manemane, wameleta tunu. Maanake walikuwa na uwezo wa kuangalia wakajua huyu mtoto atakuwa mtoto wa aina gani. Wewe sijui siku ulizaliwa walileta zawadi gani. Kuna uwezekano wakalete unga ya ugali, maanake walichungulia wakaona huyu atakuwa mpishi tu, ama wakachungulia tu wakaona aletewe tu kitu kama hiki. Maanake ni nini? Kila zawadi ambayo ililetwa siku ya kwanza na watu fulani ina udhamana wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama nyota ni ndogo, chungulia wakalete nini. Sijui kama wewe uliletewa dhahabu, lakini najua kuna watu ambao waliletewa pia zawadi nzuri. Lakini hata hivyo, zawadi iliyoletwa ina maneno mengi ya kunena juu ya maisha ya mtu. Tuangalie kitabu cha Isaia sasa. Isaya 60. Fungua Biblia yako sasa kwenye kitabu cha Isaya 60 na mstari wa 16. Isaya 60 na mstari wa 16, maandiko inasema, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nao utajua ya kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako mwenye enzi. Unaona, hii inatuonyesha kwamba nyota ya mtu inaweza kuonekana. Nyota ikionekana sasa utapata kuna mambo ingine ambayo huwa inafanyika. Nyota ikionekana analetewa zawadi. Nyota ya mtu ikionekana analetewa zawadi, ama unaweza sema inaletewa utajiri. Nyota ikionekana anaweza akaletewa utajiri. Unaona, utanyonya maziwa ya mataifa, utanyonya matiti ya wafalme, nawe utajua kuwa mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako mwenye enzi ya Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, Yesu pia aliletewa zawadi za aina fulani, kaletewa dhahabu, kaletewa tunu, kaletewa manemane. Manake ni nini? Alipozaliwa hakuwa na kitu, alizaliwa kwenye holi ya ng'ombe, hana chochote, hata mahali pa kulala hakukuwa, kulikuwa kumejaa, wageni walikuwa wengi. Lakini alipozaliwa, zile zawadi alipoletewa zikawasaidia maishani, na waza waliweza kuziuza ndio akaweza kusafiri. Zingine wakauza, zingine wakaweka kama hazina ya kujisaidia maishani. Bwana Yesu asifiwe. Nyota pia ikionekana, mchawi anaweza kujua mahali unapoishi kupitia nyota. Mchawi anaweza kujua mahali unapoishi kupitia nyota yako. Mchawi anaweza kujua mahali unapoishi kupitia nyota. Angalia Mathayo 2, kitabu cha Mathayo 2 ndio tuweze kusonga pamoja katika jina la Yesu. Mathayo 2 kuanzia mstari wa 9 imeandikwa, nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwepo mtoto. Unaona, hawa ni wametoka mbali. Hawa ni wale watu tu wanafuata nyota ya Yesu. Hawa magi hawa wametoka mbali na utaalamu wao wa kufuata nyota, wamekuja wakapotea huko Yerusalemu. Walipopotelea kule Yerusalemu, wakapatana na mfalme. Wakawa wanauliza, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tumeona nyota. Maandiko inasema nao waliposikia maneno ya mfalme, maana kuna maneno mfalme aliwajibu. Mfalme Herode, maandiko inasema alifadhaika sana. Maana yake ni nini? Alijiuliza, tena kuna mfalme amezaliwa, si mimi ndio mfalme? Anasikia wanasema, sisi tumetoka mbali, hebu tuangalie sisi Wayahudi, lakini tumetoka mbali kwa maana tumeiona nyota. Kutoka mbali ndio tumeifuata mpaka tumefika hapa. Lakini nini ilikuwa imefanyika? Ile nyota sasa ilikuwa imefichwa. Kwa nini? Kulikuwa na uhatari wa kuifuata ile nyota. Kwa nini? Mfalme ameijua ya kwamba kuna nyota ya mtoto ambaye amezaliwa awe mfalme kwa niaba yake. Kwa hivyo Mungu, kwa sababu hakutaka Yesu auliwe, alikuwa na mpango, akaificha ile nyota ili wale wachawi wasiweze kuifuata. Kwa hivyo nyota ya mtu inaweza kufuatwa ikionekana na wachawi. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Wachawi wote ambao wamefuata nyota yangu kwa nia mbaya, na wapiga kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, mchawi yeyote ambaye amenifuata ili anyang'anye nyota yangu, nampiga, nampiga kwa jina la Yesu. Kwa hivyo mchawi anaweza kuona nyota akaifuata mpaka mahali unapoishi. Kwa hivyo maandiko hapa inasema ikafichwa. Baadaye ilipofichwa ile nyota sasa ikarudi. Walipotoka tu kwenye eneo la Herode. Herode sasa wameachana kwa sababu sasa wao wamepotea, wameshindwa waelekea wapi. Baadaye sasa wameachana na Herode, maandiko inasema ile nyota sasa ikatokea tena, wakaifuata. Maanake ikawaongoza mpaka pale Yesu alikuwa amelazwa, mpaka nyumbani. Nyota ikionekana inaweza kukuongoza mpaka mahali sahihi ambapo mwenye nyota yuko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona umuhimu wa nyota. Yaani nyota ikionekana mambo mengi yanaweza kuonekana. Manake unaweza ukapata wageni ambao huko unatarajia, wako wazuri ama wabaya. Nyota ikionekana unaweza ukapata utajiri ambao wewe mwenyewe hujautafuta. Nini? Wamekuja tu kwa sababu ya nyota. Ile nyota ikasababisha wanunue vitu fulani wakuletee, ndio maisha yako ikae vizuri. Na asubuhi leo nyota yako ionekane na mtu ambao atakuja na nia nzuri, alete zawadi kwako, alete baraka kwako, alete zawadi ambazo zinakukusa, ambazo zitabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Majeshi, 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 majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nyota ya mtu ikionekana maisha yake inaweza ikabadilika, akaletewa zawadi ambazo zina uwezo wa kubadilisha maisha yake. Na asubuhi ya leo wakitazama rohoni, waone nyota yako ya ufalme, wakuletee zawadi ambayo itabadilisha maisha yako, waone nyota yako ya uongozi, walete zawadi ya uongozi ambayo itakusaidia kutimiza kusudi lako kwa jina la Yesu Kristo. Majeshi, majeshi. Ingine ni kwamba nyota ikionekana watu wanaweza kuona wivu. Nyota ikionekana, unaona wanatabasamu na wewe, wanakufurahia sana mama, wanakucheza chezea, wanafanya utani na wewe. Nataka nikwambie, wanaweza kuona wivu na wakapanga vile wanaweza kukuondoa duniani. Najua Hiyo haijaingia. Angalia Mathayo 2. Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza. Mathayo 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 3. Imeandikwa, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika na Yerusalemu pia pamoja naye. Ukisoma English inasema, when Herod the king heard these things, manake he heard the news about the king who has been born, he was troubled and all Jerusalem with him. Kumbe watu wakiona nyota wanaweza wakaona wivu. Sio mtu mmoja tu, nyota tu inaweza kusababisha watu wa ploti mzima wakuonea wivu wewe. Watu wote wakiona nyota wa kijijini kule umetoka wanaweza wakajaa wivu na wakapanga mabaya. Lakini asubuhi ya leo nina habari njema kukwambia hivi ya kwamba yeye Herode aliyepanga mabaya juu yako hatafanikiwa. Kama utimize kusudi lililokuleta duniani katika jina la Yesu Kristo. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Hey, sema kama mtu ako na uhai. Kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliye na wivu juu ya maisha yangu, nampiga, nampiga, nampiga kwa jina la Yesu. Shara kukutuli makayaraba. Ayubu 1, fungua Biblia yako. Ayubu 1. Kumbe kuna watu wanaona wivu Na waone wivu mpaka wajinyonge kwa jina la Yesu. Yaani waone wivu kwa sababu ya nyota yako, kwa sababu ya kung'aa kwa nyota yako, nyota ya uimbaji, nyota ya kutumikia Bwana, nyota ya biashara, nyota ya uchungaji, nyota ya ndoa njema, mpaka wachukue wembe wameze kwa jina la Yesu. Ayubu 1 kuanzia mstari wa 10. Ayubu 1 kuanzia mstari wa 10 hadi 11. Imeandikwa, wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguze hayo yote aliyonayo, naye atakufukuru mbele za uso wake. Unaona, haya ni maneno kutoka kwa shetani mwenyewe. Anasema wewe hujamzingira na ukingo pande zote, si ndio unaona anakutumikia? Lakini sasa ondoa ile wigo, ondoa ule ukingo ambao umemzingira, uone kama hata kufukuru, manake hata kutukana usoni. Kumbe tukiwa na nyota, ile nyota inafanyika wigo. Kumbe ukiwa na